Kwa majira yapata ya saa 12:30 ambapo nilipata taarifa za kifo cha mke wangu. Kimsingi nilipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa kutokana na hali hii ambayo sikuitarajia kunipata.
Lilipoanguka ndio kuja kuangalia hivi, kumbe watu walikuwa wamebaki watatu, na hao watu watatu mmoja ndio ameumia kukatia kwenye kiuno. Mimi nilivyomuona amekatia kwenye kiuno, kushuka hivi chini, ameumia sana. Na huyu mwingine ndio damu zinamtoka puani, kazimia, wamempeleka kule hospitali.
Kwa kweli hili tukio linasikitisha kwa wenzetu. Kwa kweli ukiangalia, yani sisi wenyewe tunalia kama majirani. Kwa kweli imetuhuzunisha sana hili tukio.
Tumefika hapa kama kamati ya usalama ya wilaya kwanza kuwafariji wafiwa, ambapo katika hilo tukio la kuangukiwa wananchi na kanisa, mmoja wapo aliweza kupoteza maisha, lakini wengine walipatiwa matibabu.